Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ousmane Sakho ndiye ametenganisha ubao.
Kiwango cha maji kupwa na maji kujaa katika kipindi cha kwanza cha Pape Ousmane Sakho kilimfanya watu kuonekana kama amelala vile, lakini utulivu katika lango la RS Berkane na kufunga goli ambalo tunakumbuka goli aliwahi kulifunga mechi iliyopita Clatous Chama. Unaizungumziaje lile bao?
Kwanza ile ni lazima uweze kumpa credit Sakho mwenyewe kwa sababu ni individual brilliance, yani ni ubora wa mtu mwenyewe ndio ambao unakupa mechi yenyewe. Ameipa matokeo timu, ndio lugha rahisi hiyo ya kimpira, lakini alikuwa kupambania ugali wake, kwa hiyo ni majukumu yake pia. Lakini kwa aina ya mechi ambavyo alikuwa anaicheza Pape Ousmane Sakho, ni lazima tukiri kwamba kuna kitu ambacho anacho, lakini bahati mbaya hakijafika kwenye ule ubora unaotakikana. Pape Ousmane Sakho mpaka sasa hivi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji machachari, lakini hatari yake inakuja kwa vipindi. Sasa ni jukumu la tactical walimu kumsaidia aweze kuipata ile hatari yote, kwa sababu mpaka sasa hivi anaonekana amefanya movements nyingi sana. Pengine kwa sababu mimi nilikuwa kwenye chumba cha matangazo, ni rahisi kuzihesabu kwamba amefanya movement dribbling zaidi ya 7, lakini dribbling alizofanikiwa ni ile moja ambayo imezaa goli, maana yake 6 zimefail. Mwalimu ana wajibu wa kumsaidia moja kwa moja hizi dribbling akifanya 7, 4 ziende zikaleta end product. Na unaweza kuzungumza hizo dribbling 7 alizozifanya, nazungumzia movement za kulielekea box, lakini kila akifika na feint anapiga vibaiskeli vingi ambavyo wakati mwingine mashabiki watakuja kumchoka, kwa sababu leo amefunga, kesho atapata nafasi kama ile anaweza kaikosa, na mechi timu ikawa kwenye wakati mgumu kimatokeo. Ni lazima aangalie namna ya kucheza kwa ajili ya timu kwanza, alafu vile vitu vingine vinafuata, na mambo mengi ambayo mwalimu anapaswa kumsaidia yeye kwenye fikra zake ama kwenye ubongo wa mchezaji ni mambo sahihi, lakini kiutendaji wa timu yanaweza kawa yanaathiri timu kinamna fulani, kwa sababu kuna wakati ambao wenzao wameshapita kutengeneza space, yeye ndo anaanza kutengeneza mikasi. Kwa hiyo mwalimu ni lazima amsaidie kwenye eneo hilo, otherwise ni mchezaji complete, talent nzuri sana.
Katika hilo tunaweza tukamgusia Kibu Dennis. Hii leo unaweza ukajiuliza ni kwa nini mwalimu alimwacha kipindi chote cha kwanza, hakuwa na kipindi kizuri. Katika jicho lako la kiuchambuzi, Kibu Dennis hii leo alipaswa kupewa dakika zote zile?
Mwalimu inawezekana mazoezini alijiridhisha, lakini leo Kibu Dennis hakuwa bora. Ndio jibu jepesi hilo, kwa sababu amepoteza mipira mingi, amepoteza nafasi nyingi za kuzitengeneza kwa wengine. Hajapata nafasi ya kufunga mpaka tumlaumu, lakini hajatengeneza nafasi kama ambavyo anafahamika, na pengine ni kutokana na kuwa injury kwa muda mrefu, nafikiri pia imemwathiri. Kwa hiyo alikuwa anacheza na kijiuoga fulani. Kibu sio yule waku yule unayemtegemea Kibu apusha asukumane aende apeleke rabsha rabsha, hakuwa yule. Kwa hiyo nafikiri mwalimu bado ana muda wa kumtumia zaidi, na option sahihi aliyokuwa nayo Kibu kwenye mchezo wa leo ni kuwanyima comfortability walinzi wa timu ile, kwa sababu kidogo na mwili ambao anaweza kabato nao ni tofauti na ulivyoona labda alivyoingia Peter Banda. Yaani anaonekana kabisa kwamba kuna vitu anavikosa vya kiutu uzima, lakini Kibu Dennis vitu vya kiutu uzima, attributes za msingi za mchezaji msumbufu alikuwa nazo, lakini end product ya kila anachotaka kifanya ndio kilikuwa kinakosekana.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Asante. Bao la akhirini mwa kipindi cha kwanza la Pape Ousmane Sakho linaifanya Simba Sports Club kuvuna alama 7 katika kundi la kombe la shirikisho, hivyo kufanya kuwa juu ya kilele cha kundi hilo. Tunaye hapa mchambuzi wetu Nazareth Upete kutoka TBC, shirika la utangazaji nchini Tanzania. Nazareth, mchezo umetamatika kukiwa na vuta nkuvute katika benchi la ufundi la RS Berkane.
Ni moja kati ya mechi ambazo unaweza kusema ni adimu sana kuziona katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, pengine ni kutokana na aina ya michezo ambayo huwa inafanyika. Hii ni aina ya michezo michache ambayo mwamuzi huwa anachoka amelala kuliko wachezaji waliocheza mchezo wenyewe. Yeah. Ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ilikuwa wazi sana, na ndio sababu hata pengine RS Berkane walionekana kutoridhishwa na maamuzi kwa muda mwingi, lakini ukitazama yote na yote ni aina ya matokeo. Unajua siku zote kwenye maisha tunasema lower expectation, punguza matarajio. Ukiweka matarajio makubwa sana, kila kitu kinachotokea tofauti na matarajio utaona kama unaonewa. Kwa hiyo nafikiri RS Berkane Matarajio leo yalikuwa makubwa kiasi ambacho pengine tempa waliokutana nayo na aina ya mchezo ulivyokuwa unaendelea ilikuwa ni tempa mbili tofauti ya. Yeah.
Florent Ibenge mechi ya pili, mechi ya kwanza dhidi ya AS Vita alifungwa na Simba. Hii mechi ya pili, mechi ya tatu anafungwa na mnyama Simba. Tuseme ameshindwa kupata dawa yake licha ya mechi ya kwanza ya mkondo wa kwanza kuwafunga kule nyumbani goli 2.
Yes, ni rahisi kusema hivyo kwa sababu amekutana nao mara tano, ameshinda michezo miwili, amepoteza michezo mitatu. Michezo miwili kwa Mkapa, mchezo mmoja amepoteza Stade des Martyrs pale Kinshasa. Ni rahisi kusema ameishindwa Simba, lakini kinachoonekana si kwamba huwa anakuwa anacheza vibaya. Ukiachana na ile mechi aliyofungwa 4-1, mechi zingine zote alicheza vizuri. Ile mechi anapoteza 2-1, alikuwa na wachezaji kama kina Yannick Bangala, Tuisila, kina Botuli Bompunga walikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Muzi Ngangonda, Glodi alikuwa bora sana, Juma Shaban na wengine wote, lakini mechi ambayo alipoteza bao 4-1 ile ya kina Zemanga Soze, ile alizidiwa no doubt, ya kina Fiston Kalala Mayele na wenzao alizidiwa, lakini mechi ya leo amepoteza mchezo katika wakati ambao pengine naweza kusema hakuwa vibaya sana kiwanjani, kwa sababu amecheza strategical. Tunavyosema alikuwa vibaya ni ile amejaribu kufunguka akashindwa, amejaribu kudefend akashindwa, lakini mchezo ambao amecheza kwa kujizuia dakika nyingi, maana amecheza strategical kujilinda. Huwezi kusema alielemewa, bali alibaki kwenye plani yake, na plani yake of course imefeli 100% kwa sababu hajafanikiwa alichokihitaji ambacho kilikuwa ni matokeo ya sare. Na
Tunaona kadi za manjano zimekuwa kama mvua vile, hususan katika upande wa RS Berkane. Ni nini hasa kimewakumba benchi la ufundi na wachezaji wa RS Berkane hii leo?
Ni mchezo kwenda nje na matarajio yao. Nafikiri hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa, kwa sababu hawajacheza vibaya, lakini walikuwa wanafanya makosa. Katika makosa ambayo walikuwa wanayafanya yalikuwa yanamvutia mwamuzi kufanya kile alichokuwa anakifanya, na ndio sababu japo nafikiri hata mwamuzi mwenyewe inawezekana mechi hii imemsumbua sana, kwa sababu muda mwingi alionekana kumtegemea mwamuzi wa pembeni, na bahati mbaya pia mwamuzi wa pembeni akawa anamtegemea mwamuzi wa kati. Kwa hiyo kukawa kuna ombwe fulani la maamuzi ambalo wanaweza kawa wameachiwa kwenye mchezo huu, lakini kwa maana ya terms za mchezo Simba walikuwa bora kuliko wao. Simba walikuwa na vitu vingi kuliko wao, ndio sababu hasa wakajikuta wana panic, kwa sababu kila kitu walichokuwa wanajaribu kukifanya kilikuwa kinashindikana. Lakini definitely sioni kama kulikuwa na makosa ya kumfanya mwamuzi afanye hivyo. Pengine labda inawezekana kwa sababu mgogoro mkubwa ulianzia kwenye tukio la Meddie Kagere kumscreen mtu, alimscreen defender wao, ikaja ile ya Sajika Nut na Bambadia. Kwa hiyo nafikiri ndio matokeo makubwa sana ambayo yalikuwa yanaweza kuamua tofauti na vile, lakini mwamuzi kwa upande wake yeye mwenyewe alishakubali mechi imbebe sana. Kuna wakati alishindwa kuendana na mechi yenyewe.